Ndio maana kila wakati nimekuwa nasema mimi ninaungana kabisa na Wasabato wanaoamua kuishi usabato wao lakini katika Agano Jipya. Sina shida nao. Mimi mgogoro wangu uko na wale Wasabato tena wanaojiita wana matengenezo, wanaojaribu kuleta mambo yaliyopitwa na wakati, mambo ambayo hayapo kibibilia, alafu akinishutumu mimi kwa sababu tu ninaitunza siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada. Hao nawataka. Hao nawataka sana.
Okay. Mmewahi kunukuliwa mara kadhaa Wakristo Jumapili, mmoja wapo wewe mwenyewe mwalimu ukisema kwamba Wasabato sio Wakristo. Na hapo unaposema wanakataa ecumenism, maana yake wanakataa ule tuseme ule ushirikiano wa Wakristo, ule wa kwamba tunashirikiana kwamba wale watu ambao yani ili mradi tu tunalinena jina la Kristo tunafanya, maana yake tupo wote. Sasa watu wanavyokataa hiyo unayosema, maana yake wanakuwa wapo kinyume chenu. Ndio hayo, hiyo kauli ndio inakufanya, yani hiyo sababu ndio inakufanya useme Wasabato sio Wakristo. Na kwa na misingi gani mingine ambayo unaona kwamba hawa Wasabato sio Wakristo?
Yaani iko hivi. Yesu wakati anakuja duniani aliyakuta madhehebu yapo.
Okay. Kumbe tayari alikuwepo hapo.
Yalikuwepo.
Okay.
Na ndio maana hata tayari kaanzisha movement yake ambayo inaitwa Ukristo leo.
Ndio.
Mitume tayari waliona kuna watu wengine ambao tayari wanamwamini Yesu ila hawafuatani na wao. Kwa hiyo tayari kuna dhehebu jingine.
Okay.
Yaani kuna dhehebu ambalo mitume wa Yesu wapo, lakini kuna wengine nao ni wafuasi wa Yesu.
Okay.
Umeona hapo? Kipindi cha Yesu mwenyewe yupo.
Okay. Kuna watu ambao walikuwa hawafuatani na Yesu lakini walikuwa upande wa Yesu.
Yes.
Ndio. Okay.
Ambao leo ndio tungesema dhehebu.
Okay.
Ndio maana ukikataa leo ecumenism tunakuuliza, kwa hiyo wewe ni nani? Kwa sababu kwenye ecumenism ndiko anakotiana joto. Jamani, Yesu karibu anarudi.
Okay. Wote Wakristo wote ile wanakubali.
Karibu
Haijalishi dhehebu gani.
kwa Wakristo.
Ndio.
Ha?
Okay.
Ukitaka ujue wana matengenezo wa Sabato ndio wanaokataa. Ndio maana badala ya kueleza yale matukio yanayotokea Israeli, wao wanakueleza habari ya Papa Roma na Marekani. Yaani kukuonyesha kabisa kwamba yani hawafikiri vile Biblia inavyoeleza.
Okay.
Biblia inasema Yesu atashukia mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni huko Roma.
Hapana.
Mlima wa Mizeituni huko Marekani.
Hapana.
Si huko Israeli. Kwa nini tusiangalie hiyo historia? Sasa Wasabato wengine hawa wa kawaida wa General Conference wanaenda na historia hiyo. Lakini hawa Wasabato wana matengenezo ndio wanakuambia Papa. Sasa hivi wanaongelea habari ya New One World Order. Si ndio? Sasa New One World Order unaihofia ya nini kama wewe ni Mkristo?
Okay.
Unaihofiaje New One World Order wakati wewe ni Mkristo? Kama Biblia imesema watapata mateso, si tutapata mateso kwa sababu ya tumemwamini Yesu Kristo? Sasa Yesu si alisema? Si alisema mtateswa kwa ajili ya jina langu. Kama mtu atakuja kunitesa lakini wakati sijapoteza imani yangu kwa Yesu Kristo, aje na mabunduki na vifaru na mapanga na marungu aje.
Okay.
Sasa ukiona mtu ana kila wakati tena wanatishana kweli. Oh, siku zimefika, kuna Sunday law, yani sheria ya Jumapili, sijui papa anaipitisha. Sasa sheria ya Jumapili gani? Kiasi ya kwamba badala ya kuelekeza mawazo ya kuangalia kwamba Yesu karibu anarudi na anarudi kule Yerusalemu, na kabla ya Yesu kurudi kuna unyakuo. Badala ya kujiuliza nitanyakuliwa au hapana, kwa sababu hata fundisho la unyakuo hawana, lakini kwa Wakristo analo. Kwa hiyo namna ya kuwatambua sasa katika hawa Wasabato kwamba hawa ni Wakristo na hawa sio, kwa upande wangu mimi wana matengenezo wote, sio Wakristo.
Tunasemaje sio Wakristo na watu wanaomfuata Kristo?
Wanampinga Kristo.
Okay.
Wanampinga Kristo. Nikupe mfano.
Ndio.
Wao wakiisema habari ya siku ya Sabato, ukiwauliza mliwahi kuona mahali kwenye Agano Jipya kuna sema habari ya Sabato?
Ndio.
Wanakuambia ndiyo. Ukiwauliza wapi? Waebrania 4:9, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa ukimuuliza hilo neno Sabato lililoandikwa hapo ni Sabato la siku ya saba? Wanaanza kukaa kimya.
Neno la Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 pale limeandikwa sabatismos. Sabatismos ni pumziko lisilohusiana na siku.
Okay.
Siku ya saba inaitwa sabato au sabaton. Ukiona sabato au sabaton unajua hii ni siku ya saba ambayo ndio ya sabato, ambalo kwenye Biblia ya Kigiriki limetajwa mara 68. Lakini sabatismos limetajwa mara moja tu, kukuonyesha kwamba hili ni tofauti na jingine. Kwa hiyo utawajuaje sasa? Ndio utawajua kwa mitazamo kama hiyo. Kwa mfano, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mbaga. Aliongea na watu akawaambia mgogoro wa siku ya mwisho hauhusiani na kwamba watu waliokuwa wanaishika Jumamosi au Jumapili. Mgogoro wa siku ya mwisho utahusiana na watu walikuwa na mheshimu Mungu yupi.
Okay.
Sio habari ya siku. Je, anayeongea hayo sio msabato?
Ni Msabato Mbaga.
Kwa hiyo ni msabato wa Agano Jipya. Anafikiri sawasawa na Agano Jipya. Hafikiri sawasawa na Agano la Kale kama Mwalimu Frank Onyango anapolazimisha kwamba mgogoro wa siku ya mwisho utahusiana na Sabato. Sasa swali linakuja, kwenye mbingu mpya na nchi mpya, Sabato utaipata wapi? Wakati kule hakuna jua. Yaani hakuna giza. Kwa sababu leo tuna usiku na mchana ndio tunahesabu siku, zikifika siku saba inafika siku ya Sabato. Aya, kule tunakokwenda hakuna giza, kila siku ni mchana. Sabato utaikuta lini? Sabato utaipata wapi? Kwa hiyo ukiwa na mawazo ya namna hiyo utamgundua tu kwamba huyu ni msabato, lakini ni msabato aliyepitwa na wakati. Kwa anaishi nyuma ya muda, wakati wenzake wako mbele ya muda pamoja na Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu anasema yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alianza jana, akaja leo, tunaongelea habari ya ukombozi. Hiyo hata milele inayokuja, yeye ndio atakayekuwa mwanakondoo, na kwenye ule mji hakutakuwa na nini? Usiku, kwa sababu kila siku itakuwa ni nini? Ni mchana. Sasa wewe ukitaka kuishi jana wakati Yesu yuko leo na hata milele, ujue unajitesa mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni moja ya changamoto kwa rafiki zangu wa Sabato ambao kupitia channel hii, kama kuna msabato unanisikiliza, badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako.
Sawa mwalimu, kwenye hili tumeongea mengi sana. Natamani kama una la kumalizia umalizie. Kuna kipindi kidogo tuendelee tumalizie hapo.
Ninachotaka kusema kuhusu Sabato, narudia tena, mimi sina tatizo na msabato yeyote ambaye ameamua kuwa msabato kama dhehebu katika Agano Jipya. Narudia, sina shida na msabato yeyote ambaye yeye ameamua kuwa msabato katika Agano Jipya. Ila ukiamua kuwa msabato wa Agano la Kale alafu nataka uanze kutuletea maneno yako kwenye Agano Jipya, narudia, nimesema kwenye channel yangu na kwenye channel hii ninarudia tena, hakuna hoja utakayoleta utasimama nayo, haipo, kwa sababu hata wakati utakuwa umekuacha. Kwa hiyo wakati mwingine tembelea hata kwenye channel yetu ya Bainat DMTV, utajifunza mambo mengi. Lakini pia kupitia channel hii, haya masomo tunayofundisha hapa, share kwa watu wengi ili wakapate kujifunza. Na kwa wengine ambao watatamani kuwasiliana na mimi, nipigie simu 0755 68 01 01. Unaweza pia ukapita kwenye TikTok. TikTok yetu inaitwa Bainat DMTV. Mungu akubariki.